Yes, mtazamaji wa Manara TV, ikiwa ni heka heka hapa viwanjani bado zinaendelea, timu zinaendelea kupimana uwezo. Tupo na Hamisi bwana, tumemkuta naye leo yupo hapa. Kuna vitu vingi labda ameviona na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea. Hamisi, mambo vipi bro?
Hapo hapo.
Fresh.
Fresh kabisa.
Kwanza naona umepoa kabisa leo.
Kawaida kwenye kupoa.
Mwezi mtukufu vipi?
Mwezi mtukufu tunao na tunaendelea kuwa nao.
Umefunga?
Mimi tena sifunga sababu gani? Nimefunga lakini sasa hivi nishafuturu, niko fresh.
Kwa sasa hivi ukitoka hapa dako alafu kesho tunaendelea.
Kesho tunaendelea kuweza Mwenyezi Mungu.
Watazamaji wa Manara TV wanataka kujua labda kipi ambacho haswa kimekuvutia mpaka leo ukawepo maeneo haya.
Basi tu. Sio tena ukishakula ukishafuturu inabidi utafute sehemu kwanza kujifariji ya kuangalia watu tofauti tofauti, kuangalia kidogo michezo hii kama mpira nini.
Ndio. Ndio.
Alafu unajua ndio kwa vitu sometimes mnatakiwa uangalie vitu kama hivyo.
Mimi naamini pia mpaka umekuja hapa huenda kuna timu ambayo unaishabikia hivi au uliisikia. Timu gani wewe ni shabiki yake?
Yaani sikufichi ndugu yangu. Sina la kujua timu hadi ndugu yangu.
Hapo kulikuwa kuna Magomeni lakini pia kuna hiyo Ritaji.
Mimi nilikuja kuangalia Magomeni.
Magomeni. Mchezaji yeyote ambaye labda
Bana wachezaji umo umo, kuna rafiki yangu anaitwa Ibra ndio nilikuja kumuona tu.
Okay, kutokana na kitu ambacho umekiona leo hapa, ni utofauti gani ambao unauona sana na mashindano ambayo yamepita kama ulishawahi kuhudhuria?
Mimi nakuja kujaga kama mara moja, mara mbili, mara tatu hivi. Lakini kama yani wanaendelea vizuri kiujumla wote.
Okay, bwana Hamisi, shukrani sana kwa maoni yako.
Na mimi nimefurahi sana kwa kuongea na nyie na tuko pamoja jamani.
Una kipi cha kuambia watazamaji wa Manara TV?
Mambo bado yanakuja mazuri na endeleeni kusubirini, maana vitu ni vizuri na haviwezi kuisha leo.
Shukrani sana.
Na mimi pia.